The Playlist.
Top celebrity na entertainment publicist ANYIKO, na ana kampuni yake ya PR ambayo ni ANYIKO PR, anatokea Nairobi, Kenya.
Yes.
Leo tunazungumzia industry ya mziki, lakini kwanza inabidi umfahamu yeye ameshafanya kazi na watu gani, vitu gani ambavyo kapitia mpaka kafika hapa, na kwa nini yupo Tanzania, na kwa Tanzania kuna wasanii ambao wanafanya nao kazi. Ukitaka kufanya naye kazi ANYIKO inakuwaje and stuff like that. ANYIKO,
Yes.
Nyashinski anawakilisha Afrika Mashariki kama msanii pekee kwenye tuzo za MTV EMA Europe Music Awards this time, na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz alimpost kwenye akaunti yake ya Instagram kuwataka fans wampigie kura, kama vile anamsupport Nyashinski, lakini pia anasupport East Africa, ili mwisho wa siku tuzo akishinda Nyashinski ni East Africa yote kwa pamoja inakuwa imeshinda.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kwa Kenya, support Nyashinski anapata hivyo au ikoje? Na kwa sababu there was a time niliwahi kusikia kwamba kunakuwa kama vile kwa Kenya entertainment industry ya pale ni kama hakuna support kiivo, inaanza sehemu sehemu na nini na nini, na hata sometimes Khaligraph huwa anaimba hadi kwenye mziki wake unasikia like hii kama ni tatizo.
Yeah.
Hali kweli iko hivyo kwa sababu wanatoka Kenya, there's no that much attention, hiyo support mpaka kwa sababu hiyo ni step kubwa ambayo Nyashinski kaipiga kwenye MTV EMA.
Okay. Yeah. Ningependa kusema ya kwamba there's so much propaganda in the entertainment industry, na huwa hivyo katika kila industry. Utasikia hivi hivi happen Dar es Salaam, hivi hivi happen Nairobi, lakini like you have to be there to know the truth. You have to be in the industry. Ndio kwa maana hata niko hapa Dar because I'm like kuna wasanii wanasikika huku, kuna wenye wasikiki lakini wanatambulika kwenye industry. Ni kina nani hao? Ningependa kuwajua. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Nyashinski is getting a lot of support from Kenyans, even from the artists. Nishasikia hizo stories ya kwamba kuna artists wanasema hawamsupport. Nishaona hata stories zimeandikwa kwenye blogs. Hata kwanza niliwapigia that blog nikauliza nani artist wa gani, sababu they did not say who. Blog ilisema Kenyan artists wanasema watamvotia Nyashinski kwa sababu I don't know what. Alafu sasa mi niliwapigia nikauliza, mnaandika hii story, which artist actually alisema hivyo? Wakasema, "Oh, we can't say which artist, lakini kuna artist wanasema hivyo." So it's just like even for the blogs, kama mtaandika stories kama hizo, lazima muwe na facts, lazima mziverify. Hata kama kuna msanii mmoja anaweza akajitokeza aseme, "Me, I'm not gonna vote for him," tujue nani huyo, kwa sababu it's like those stories are bad, alafu zinaweza fanya fans wasivote. Lakini vile mi nimeona kwenye industry amepata support. Diamond, I saw he posted, that was really dope, and Sauti Sol wenyewe washashinda hiyo award, actually the first from East Africa in 2014. Pia wamekuwa wakipost tena sana, wamepost many posts, not just one. So natumai tuki hold our hands together sote tumsupport na tukill hizo bad vibes, watu wanasema sijui nini nini nini, anaweza akashinda. So the mood and the vibe is good, so I'm hoping atashinda. Pia niliongea naye actually over the weekend, tulikuwa kwenye Coke Studio party, kulikuwa na viewing party. Actually episode yake ilikuwa last week na in Kenya.
Yeah, I saw that. I saw that on Instagram.
Yeah, so tulikuwa huko pamoja na yeye, nikaongea naye personally, nataka kumsaidia vyovyote ambavyo naweza so that he wins, na tukadiscuss ya kwamba tutafanya some online interviews with some key platforms ambazo zikisema, "Finya hii link umvotie," watu wengi wataenda kwenye wavote, kwa sababu I feel like sometimes it's TV, people see, they forget. So mwenyewe ako very open and to collaborate on that project. We're gonna do that. I think the deadline is November 9th, so hatuna much sorry, 10th.
Yeah.
Hatuna much time, but there's a good vibe about him winning this.
I like that. Sawa. Kwenye moja kati ya kitu ambacho uliwahi kukifanya na Sauti Sol ni pale ambapo ulianzisha challenge competition, Lipala Dance Competition. Lakini kwenye hii ilienda viral sana wakati aliposhuka Barack Obama Nairobi, Kenya, na wewe ndo ulishika ile simu na ukawa unamrekodi Obama na ile video ukaipost na ikaenda viral sana.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Wakati umeshika unarekodi ile clip, ulikuwa nervous a little bit, ulikuwa una woga hivi kidogo, were you shaking somehow? Na ilikuwa ni moment gani umeanzisha competition ya kucheza, then Obama by then ni rais wa Marekani anafanya the competition ambayo wewe umeianzisha?
Yeah. Yes. Actually, story ya Lipala dance, thank you for asking. It's a very interesting story. Hakuna mtu ashauliza hiyo story vile umeuliza.
Hili ndio show la kibabe. Yeah.
Sauti Sol hawakutaka kufanya hii competition ya Lipala because walikuwa nasema tuko na fans wengi all over the world. Tukisema watu wa compete tutashinda some dough.
Tutawapatiaje do kama uko Tanzania, kama uko Cameroon, such a thing? Mi nina insist, nasema lazima watu wa dance sababu it's a good song and we've never done a dance competition. So nakumbuka ilikuwa back and forth. Sasa pali mi nikashinda, nikawaelezea basi tuseme it's a Kenyan competition, tuseme tutapatiana Kenya shillings, so lazima uwe hapa Kenya, lazima tukuone, lazima.
Strictly Kenya.
Alafu tena one of the prize was getting the dough and appearing on the video.
Yeah.
So kama hautakuwa Kenya, there's no way you're going to appear in the video.
Yeah.
So hapo ndio wakakubali, tukafanya competition, and it was really shocking sababu we saw how international it went. Tulikuwa unapata watu wana dance from, there was a group of like 40 people dancing from Rwanda, kulikuwa na some twins dancing in Amsterdam, Sweden, yani ikakuwa international. So I must say like that was a turning point for us, vile hiyo competition ya Lipala Dance was. It's like it's haikuwa ngumu sana, lakini it's like watu walipenda kuparticipate. So when Obama was coming to Kenya, tulikuwa tunaenda I think Rwanda or TZ, I can't remember well, lakini tulikuwa na show in another country. Actually, it was Rwanda, the first show in Rwanda. Then the president akampigia BN, akamwambia Obama anakuja kesho, ningependa mkuje.
Unamaanisha Uhuru.
Yes, President Uhuru alimpigia.
Okay. Akamvutia wa BN.
Yes, ndio.
BN yule jamaa wa Sauti Sol kwa nyie ambao kama mnakuwa wale ni yule jamaa mrefu ambaye mara nyingi anakuwa na kipara hivi.
Yes, so BN alimpigia, sorry, President Uhuru called BN akamwelezea ningependa kuje performie Obama, he's coming through. So kesho kuna like a party at the State House, so I want you guys to come. So ukipigiwa simu kama hiyo, huwezi ukasema ati no, huwezi anza kusema, we're going to Rwanda for our first gig.
Wow.
Like immediately we just called Rwanda and told them we're not coming. We changed our plans immediately. Actually ilikuwa, I think we were to go to Rwanda that day. Sasa lakini President Obama was coming that day. Sasa event ilikuwa ya kumdansia iwe kesho. Actually kumperformia, because ilikuwa kumdansia.
Yes, ilikuwa ni kuperform then.
So what happened is we had to cancel the gig in Rwanda. Then we had a meeting to discuss vile hii performance itakuwa, because it's like it's a short time. It was very short. I think ilikuwa tu maybe 15 minutes ama 20 minutes. Alafu what are you going to do for that 20 minutes? So we had a meeting because we're like, what are we going to do during this time? And tungependa kuachieve nini for this time? It's not just to perform. Like kutoka hiyo performance ungetaka kuachieve nini? So immediately kwenye hiyo meeting tulisema tunataka kuachieve Obama a dance together with Uhuru, because tulifikiria tukaona kama Obama atadance na president wetu asidance, it's not gonna make sense. So we're like, how will we have all these presidents dancing? So mi niliwaelezea, you guys do your job, know how you make them want to dance. Mimi I'll do my job, sitakosa ku record hiyo kitu, sitakosa kuipost on time. So what happened, tukiwa tunaenda State House, kila kitu tushapanga. Mi nilikuwa nishapanga vile itakuwa viral, nilikuwa nishapanga the caption, nilikuwa nishapanga vile kila kitu, like I had the caption, everything.
Kila kitu
So it's just like ilikuwa kuchukua hiyo video tu na kupost.
imeisha.
It's not like I was about to think. So when we got there, nilijua, okay, we don't have much time, and any time Obama might start to decide to dance. So yani ilikuwa something brave, because ile watu wamekaa wana have dinner, you have like executives, uko na politicians, uko na some presidents wa some other countries or organizations. Meaning ikaanza tu kusimama na simu, because I was like, siwezi kuwa huko nyuma, because wakianza kudance I need to be at the front. But sasa pia ukisimama hapo, you don't just start to walk towards Obama, because seriously utakuwa stopped. So mi nilikuwa natembea hivi ni kama naenda kusalimia mtu kwenye the next table. Then kulikuwa sasa na hiyo wall at the end kwenye kuwa na security, na kuwa na security actually wametoka America, like unaona ni wazungu. So alikuwa anashindwa, okay, this lady is like anatembea tembea hivi kwa meza, yuenda wapi? Lakini kwa anatembea hivi, naenda kwa wall, naenda hivi mbele ndio niweze kufika mbele. So by the time nilifika hapo mbele, nikajifanya bado natembea kwa hizo meza, it's like natafuta mtu na wanashindwa ni kama anatafuta nani. Kufika hapo ndio dance ika happen. I was the first to record it, I was the first to post it. Na hivyo ndivyo nilikuwa nataka, kwa sababu that's the power of the social media, that's the power of PR, that's the power of strategy, that's the power of something going viral. Sikutaka anyone I post na achukue hiyo video I post before me. That is before Sauti Sol. So ndio kwa maana ilikuwa viral. If somebody else posted awe wa kwanza, hiyo video ningekuwa viral. But our video was the one that was viral, sababu nilikuwa napigiwa simu all over from BBC, CNN, everything. This international media, they're quite professionals. Wanapiga simu wanasema, "We have your viral video, umetupatia permission, tunaweza tukaipost?" So nilipata so many of those emails, CBS, E Entertainment. So ile yes, we were on E Entertainment.
Hii entertainment.
I was like, okay, fine, we've made it now.
I like that.
Yeah.
Imepenya mpaka state.
Can you imagine?
Dang.
The only band that danced with Obama, and we documented that. Na najua kuna vitu nyingi sana zina happen for out artists out here, but you don't document. The thing is, you have to be ready for the opportunity.
Ndo tunarudi sasa pale, nitakuja kwenye swala la branding. I want people kwanza waelewe ANYIKO ni nani, ameshafanya nini, then tutakuja sasa kwenye the part industry ya East Africa ikoje, branding na nini.
Yes. Yes.
We will get, I mean, we will get to that point. Na pia tusahau tutakuja kuintroduce hapa ngoma mpya, sawa?
Yes.
Ulitoa permission wakati hizi international media zinakupigia simu ili hiyo video uweze kuipost kama umesema hapo, Entertainment, CNN, BBC.
Yeah, I gave them the permission. Hata sikuwa ati nauliza vitu nyingi. I was like, okay, use it, post it, send us the link. So lazima niseme that was a breakthrough. It was a big moment for Sauti Sol. It was a big moment for diplomacy between Africa and America. Like kuonekana presidents wana shake hands, wana dance, wana hold shoulders. Ilikuwa a very humbling moment na we are happy to create your moment. Kwa sababu even the first ladies wali dance, pia American ambassador ali dance.
Sawa. Yeah.
Yes.
I got two questions on that one. Na maswali mawili kwenye hiyo hapo. Moja ni kwamba ukiachana na kwamba ilienda viral ikaleta hiyo visibility huko, awareness and stuff like that, kwako wewe kama publicist, mtu ambaye umefanya hiyo mambo ya PR, ilifungua milango gani? Iliongeza nini? Na kwa Sauti Sol ilifungua milango gani? Iliongeza nini? On your side and on Sauti Sol side.
Yeah, I mean, to be honest, for Sauti Sol side ilifungua milango nyingi sana kwa sababu most of their fans walikuwa fans wanaotambua kwa sababu ya muziki ama wanatambua kwa sababu ya region. So unaweza ukapata even in America kuna watu wanatambua Sauti Sol kwa sababu wanasikia wanasikika Kenya, but they don't know their songs. But wakati walionekana wamedance na Obama, the question was like, who is this dancing with Obama? So it was not about Sauti Sol and it was not about their music, but it was like an international sensation. So it's like, kama nyinyi mmedance na Obama, it doesn't matter what kind of music you sing or where you're from, but who are you? So I think ilikuwa turning point for Sauti Sol because ilifika wakati so many people really wanted to know much more about them. So ilikuwa hata like even the first album, we want to hear those songs, second album, we want to hear, and who are you guys, where are you from? Like that time is like ulikuwa na hustle na some journalists anakata kuwapatia interview, sasa anataka kuwapatia interview zote.
Imebadilisha, eh?
So ilikuwa turning point because artists wanatafuta airtime, wanatafuta interviews. Sasa tulikuwa tunatafutwa sana mpaka ilikuwa we have to be like, this one we can't do this, this one we can't do this at the moment.
Ilikuwa the other way round.
And for me, what it did for me, it wasn't a turnaround for like outside, but it was a turnaround inside. It showed me like, oh, I can't believe that I can plan this kind of things. Naweza nikazifanya na zikawa this successful. So hiyo kitu ilinifundisha as a professional, as a publicist, is where always be ready, always have a plan. Yani always seize the moment, because hiyo moment hujui itapeleka hiyo brand ingine wapi, juu kwenye itakupeleka wewe. So it made me be more aware of my opportunities and what I can do as a publicist, because even kuna publicist utapata, kama publicist wa Sauti Sol on that day, utapata hakuenda hiyo event. There are times when even your artists wanna perform places, you're like, unajua ana perform, huendi hata. It's like that kind of moment inakufunza that you always have to be present. Hata kama you've gone to a concert and your artist is performing there, hata kama huyo artist ashamaliza, we tu kuwa ready, make sure you have charge on your phone, because anytime labda kulikuwa na international artist kwenye hiyo event, yotakuja tu hapo aseme, "Please, I need to sign you up," and you need to document that, because ukianza kusema, "Oh, I just met Jay-Z, we shaked hands," and you don't have that picture, people don't believe. But in this era, watu wanataka kuona, wanataka kusikia, hata hiyo dance wanataka kuona, how was that dance? They want to see even the way the legs were moving, because nilichukua hiyo video from up, you could actually see the dancing very well because I'm tall.
I like that.
Yeah.
I like that. Sawa. So boys and girls, ladies and gentlemen, tuko joined na top celebrity kutoka 254 Nairobi, Kenya, ANYIKO. Ana kampuni yake ya PR, ANYIKO PR, na wasanii wengi sana ambao anafanya nao kazi. Just to tell you, tutakuja na mastori kibao. ANYIKO amefanya interview na Jason Derulo, amefanya interview na Ne-Yo, amefanya interview na AKA, amefanya interview na washikaji wengi sana, Joe Thomas, Donald Jones na wengine wengi. The list inaendelea kuwa ndefu sana. Hayo ni mastori mengi tutakuja tupige naye hapa, lakini pia amefanya kazi ya kuandikia wasanii wengi zaidi Afrika Mashariki, kuwatangaza nje ya Afrika Mashariki, Kupeleka sehemu zingine. So nitakuja na ANYIKO, kuna maswali mawili. Moja, ANYIKO alienda Nigeria nadhani mwaka jana, mwaka juzi, something like that, na alifika.
Every year I go to Nigeria. Yes.
Yeah, lakini mimi naizungumzia ya there was a time umeenda Nigeria na ukafika kwenye ofisi za MTV Base na ukashare good news kwenye your Instagram situation, wakasema MTV wanataka kuja kucheza mziki wa Afrika Mashariki 100% kwenye channel yao.
Yes.
I'll come back for that. Then ANYIKO amefanya kazi na notjustokay.com kama mtu pia ambaye ana publish content pale. Napozungumzia notjustokay.com, nazungumzia moja kati ya blogs kubwa sana za muziki Nigeria, na zinaheshimiwa sana na zinaangaliwa sana na zinasambaza muziki sana. Kwa hiyo kama ANYIKO anapeleka mziki wa mwanamuziki kutoka Afrika Mashariki katika notjustokay.com, meaning ameipush hii hapa industry ya East Africa.
The playlist.